Mji wa Morogoro, karibu na kituo kikuu cha mabasi, kuna mzunguko maarufu unaojulikana kama mzunguko wa Msamvu, eneo ambalo ni alama inayotambulisha mkoa wa Morogoro. Eneo hili lenye ukubwa wa mita za mraba 6,762, ukubwa unaozidi hata uwanja wa mpira, ni kitovu muhimu cha usafiri kwa kuwa ni makutano ya barabara kuu nne, barabara zinazoelekea Dodoma, Dar es Salaam, Iringa pamoja na barabara ya kuingia Morogoro mjini. Mzunguko huu unashikilia umuhimu mkubwa wa kijiografia na kiuchumi kwa wakazi wa Morogoro na wageni wa maeneo ya jirani. Eneo hili linawaunganisha wakazi wa Morogoro na mikoa ya Nyanda za Juu Kusini, Dodoma ambayo ni makao makuu ya nchi, Kanda ya Ziwa pamoja na jiji la kibiashara la Dar es Salaam. Zaidi ya hayo, ni njia muhimu ya magari ya masafa marefu kuelekea nchi za jirani kama Zambia, Uganda, Rwanda na Burundi, jambo ambalo linaongeza thamani ya kimkakati ya eneo hili. Hata hivyo, pamoja na umuhimu huu mkubwa, mandhari ya mzunguko wa Msamvu imepoteza mvuto wake. Yaani ni kama mwali mzuri aliyekosa matunzo.
Naitwa Conrad Lweyemamu Byabachwezi, dereva bodaboda Morogoro mjini na ni mkazi wa hapa kwa Morogoro. Kuhusu swala la roundabout ya Msamvu ile garden, kiukweli ni hali ya kusikitisha sana. Tukiangalia hela na ubora uliowekwa pale na sasa hivi jinsi ilivyo ni tofauti kabisa, kwa sababu gharama kubwa sana imetumika pale kutengenezwa, lakini kwa sasa hivi ile garden imesauliwa sana, yaani mpaka kuna uzio uliowekwa pale wa nyavu umeharibika. Yani kiukweli inasikitisha sana, tukiangalia gharama kubwa iliyowekezwa pale ni tofauti. Alafu kingine kwamba ni kitovu chetu cha Morogoro, kwa mtu yoyote ambaye toka mkoa wa Dodoma, Iringa, sijui Mwanza, Bukoba, wapi, anapopita hapa lazima ione pale.
Naitwa Abdul Omari kutoka Morogoro. Changamoto kubwa ya hizi roundabout zetu zilizotengenezwa kwamba manispaa hawazisimamii wala hawazifanyii ukarabati wowote. Kiufupi hawazijali kwa sababu wametumia gharama kubwa, lakini cha kushangaza mpaka sasa hivi wameziacha tu, hazieleweki, majani yanakauka, maua hayaeleweki. Sasa kuna haja gani ya kutengeneza roundabout kama hizi au kutengeneza garden kama hii afu hawajali? Ili ziwe na ubora, kwa sababu Morogoro inatakiwa iwe jiji. Sasa kama mazingira yanakuwa hivi itakuwaje jiji?
Naitwa Juma Manyata kutoka Morogoro. Kwa mazingira haya, serikali kutupa Morogoro kuwa jiji litakuwa haliwezekani kutokana na roundabout haziko vizuri. Kwa kikubwa manispaa ijaribu kuzihudumia roundabout. Kama wao watakuwa na mambo mengi, basi waajiri vijana.
Aidha, kwa mujibu wa kaimu mkuu wa kitengo cha maliasili na uhifadhi wa mazingira manispaa ya Morogoro, ameeleza kuwa kuna mikakati iliyowekwa ikiwemo uchimbaji wa kisima katika mzunguko wa Msamvu ili kuboresha hali ya upatikanaji wa maji na kurudisha mvuto katika mizunguko hiyo.
Majina yangu naitwa Dawson Jeremia, ni kaimu mkuu wa kitengo cha maliasili na hifadhi ya mazingira manispaa ya Morogoro. Changamoto kubwa tuliyokuwa nayo katika halmashauri yetu ni ukosefu wa maji ya kutosha ili kuweza kuzifidi hizo roundabout ziweze kupendezesha zaidi, kwa sababu kwa chanzo ambacho tunakitumia kwa sasa hivi ni maji kutoka Morowasa, na kama unavyojua maji ya Morowasa hayawezi kuwa yanapatikana muda wowote. Tumejaribu kuweka matenki ya chini angalau tuweze kuyajaza kwa maana ya kuyahifadhi, na hii kwa sababu pia na changamoto ya utokaji wa maji sio kubwa sana, inapelekea sasa bustani zinahitaji kunywa maji mengi kukosekana kupo na maji katika maeneo hayo. Kwa badala ya kukaa muda huo, tukaona kwamba ni bora tu na solution ambayo itakuwa ni nzuri zaidi. Nimshukuru sana mkurugenzi wetu ambaye aliamua sasa tuone. Kwa hiyo tumefanya process ya kuanza kuwa na kisima kirefu ambapo tumeenda kwenye mamlaka husika ambao ni bodi ya maji ya bonde la Wami-Ruvu, ambao ndio ni mamlaka ya kutoa hivyo vibali vya uchimbaji wa visima kwa maana ya maji ya chini, na tayari wameshatupatia ripoti ya uchimbaji ambao ndio hii tumeipata. Ripoti yetu ya uchimbaji ambayo ndio hii tumeshaipata, na wamekadiria pale katika maeneo ya Msamvu tutabidi tuchimbe kwenda chini mita 120. Kwa hiyo baada ya kupata ripoti hii sasa ndo tunaendelea kuwatafuta mdau ambaye atatusaidia kuweza kuchimba.
Kwa majina naitwa Hezron Ligala, ni kaimu mkuu wa kitengo cha udhibiti wa taka na usafishaji manispaa. Tunaendelea kuelimisha wananchi Na vile vile wenye wamiliki wa vyombo vya usafiri kwamba wahakikishe magari yao yanakuwa na hizi dustbin, na pia wanawatangazia wananchi wao kwamba ni vizuri wanapokuwa wana zile taka baada ya kuwa wamefanya matumizi yao kuwa na zile takataka waweze kuzihifadhi ndani ya vyombo vya taka ndani ya magari husika na sio kutupa nje.
Happiness Mremi, Mwananchi Digital.